Taasisi iliyoko nchini Uingereza inayoitwa Mind, inayojishughulisha na afya ya akili, iliwahi kufanya utafiti wa wafanyakazi 700 ambao ulitoa matokeo yenye mambo mengi ya kujifunza. Katika utafiti huu ilionekana kuwa watu wengi huiona siku ya Jumatatu ni kama mateso makubwa sana. Ilionekana kuwa mmoja kati ya watu watano huwa wanasingizia kuugua siku ya Jumatatu ili wasiende ofisini. Lakini mmoja kati ya watu watatu huwa wanachelewa kwenda ofisini wakisingizia matatizo ya usafiri ama matatizo ya kifamilia ambayo ukweli ni kwamba hayapo. Utafiti ulidhihirisha kuwa asilimia 25 ya watu wanaichukia Jumatatu kwa sababu wanachukia kazi ambazo wanafanya na watamani kuendelea nazo. Kwa sababu hiyo, kuna watu wengi sana siku ya Jumatatu ni siku ambayo wanapoteza muda kazini bila kuwa na ufanisi kabisa. Kuna mambo kadhaa unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, hata kama kazi ulionayo hauipendi, ili mradi umekubali kuifanya, jitahidi kufanya kwa ubora wa hali ya juu. Hakuna faida ya kuboronga. Wakati mwingine unavyofanya kazi ya sasa inaweza kuamua kama utapata kazi nyingine ama la. Jambo la pili, kama kila ikifika Jumatatu unaanza kusikia hasira na huzuni ya kwenda ofisini kwako, ina maana unachofanya sio sahihi kwako. Jitahidi kufanya maamuzi ya kubadilisha. Hakuna manufaa yoyote ya kuendelea kufanya kitu ambacho hukipendi kwenye maisha yako yote yaliyobakia. Jambo la tatu, kila wiki kabla haijaanza, jifanyie tathmini kuhusu maisha yako na ujiulize kama mwelekeo wa maisha yako uko sahihi. Panga ratiba yako, mambo unayotaka kuyafanikisha, na jiulize, wiki hii nataka kufanikiwa katika jambo gani kubwa? Ukigundua umekosea njia, using'ang'anie kuonyesha kwamba uko sahihi. Fanya maamuzi ya kurekebisha kwa haraka. Kama unataka kubadilisha kazi au pengine kujiajiri kabisa, unaweza ukatafuta kitabu changu kinachoitwa Jiajiri, namna ya kutengeneza kazi yako mwenyewe. Katika kitabu hiki utajifunza hatua kwa hatua unavyoweza kutengeneza kazi yako mwenyewe, ambazo mimi nilizitumia kuacha kazi Umoja wa Mataifa na kuanzisha kampuni yangu. Lakini pia nimewafundisha maelfu ya watu ambao wamezitumia na kutengeneza ajira zao. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.